Lokoma TV, hii hapa ni michezo update, tayari kwa kukujuza kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii, na kubwa ni kuhusiana na taharuki ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha aliyewahi kuwa msemaji wa Young African Haji Sunday Manara, baada ya maneno ambayo alikuwa anaongea kati anafanyiwa mahojiano katika Amplifier ya Millard Ayo, na akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na kinachoendelea kunako club ya Young African. Kwanza, Haji Manara ameweka wazi ya kwamba yeye si mwajiriwa wa Yanga wala klabu nyingine yoyote ile, hivyo anafanya kazi freelancer, anafanya kazi kwa kujitegemea. Lakini kilichofanya mpaka trend na kuzunguka sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na baadhi ya maneno ambayo ameyasema. Moja ambalo amelizungumza Haji Sunday Manara ni kuhusiana na swala zima la kocha Gamondi. Anasema kwamba Gamondi hakupenda uwepo wake kunako klabu ya Young African, na aliwahi kumtuhumu ama kumuita na kumwambia kwamba yeye Haji Manara aliwahi kupost ya kwamba Gamondi afukuzwe katika klabu ya Young African. Kama tunavyomfahamu Manara anasema akamwambia Gamondi, nioneshe ni wapi ambapo nilizungumza ama nilisema kwamba wewe ufukuzwe. Anasema Gamondi alishindwa kujitetea na kuanzia hapo hawajawahi kuwa marafiki. Lakini Haji Manara anafika mbali na kusema kwamba waliwahi kukutana na Gamondi GSM kwenye lifti na hakumsalimia. Hivyo yeye na Gamondi hawazungumzi hata kidogo na hawapigi story. Unaona, kwa hiyo Haji Manara baada ya kuulizwa kwamba vipi uongozi wa Young African uachane na Gamondi kwa matokeo haya ama uendelee naye, amesema hawezi kujibu hilo, lakini anasema akijibu uachane naye anaweza katafsirika vibaya, lakini pia akijibu aendelee naye bado anaweza akafukuzwa na uongozi na bado ikatafsirika vibaya pia kwake. Lakini yeye alichukia kuhusiana na swala zima la Gamondi kumtuhumu vitu kama hivyo. Lakini amefika mbali na kusema kwamba yapata kama miezi mitatu hivi hajazungumza na Engineer Hersi. Tunafahamu kwamba Haji Sunday Manara alikuwa rafiki wa karibu sana wa Engineer, lakini kwa sasa anasema ni miezi kama mitatu hajazungumza na Engineer Hersi, na anasema ilitengenezwa scenario ya yeye kutakiwa kuomba radhi, hivyo hiyo imetumika kama fimbo ya kumchapia, na anaamini kwamba ameonewa na kuna vitu ambavyo vinaendelea pale Young African yeye hakubaliani navyo. Anasema Yanga ni kama wanamlipa ubaya kwa kile ambacho alikifanya na anacholipwa hakiendani na kile ambacho aliifanyia Young African. Hivyo anaendelea kufika mbali na kusema kwamba mkataba wake wa dhidi ya Young African ulikuwa uishe 2026, lakini ni kama umekatishwa mkataba huo, ila bado anafanya kazi na GSM, kutangaza makampuni ya GSM pamoja na bidhaa ambazo zinapatikana GSM, lakini kwenye Yanga hana chochote ambacho anakifanya, na anaamini kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumuondoa katika klabu ya Young African. Haji Manara alikuwa akihojiwa na Millard Ayo na akawa anazungumza maneno hayo. Sasa hii imetufanya tufikiri zaidi kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa kwenye hizi taarifa dhidi ya Haji Sunday Manara na klabu aliyokuwa akiisemea Young African. Baada ya matokeo mabaya ndo haya mambo yameanza kuzuka ya kwamba Haji Manara hana furaha kwa kile ambacho kilitokea, na anasema hata hichi ambacho kilitengenezwa dhidi ya Gamondi, ya kwamba Gamondi alimtuhumu, inaweza ikawa ni zengwe kutengenezewa na hao hao viongozi wa kina engineer na nini, lakini bado hajaweka wazi kwamba ni ugomvi wake rasmi ni upi ambao unamfanya na engineer wasio wanaelewana. Na Manara pia ameweka wazi mipango yake ya kununua timu yake ndani ya miaka hii miwili ambayo atakuwa anaisimamia yeye kama yeye, na ameweka wazi kabisa kwamba endapo akinunua timu yake basi haya masuala ya kushabikia sijui Yanga, Simba na nini atakuwa ataweka pembeni, na timu yake ndio kitu ambacho pekee atakuwa anakishabikia, na naamini bado ana mchango mkubwa sana kwenye football ya Bongo, yani football ya Tanzania. Hivyo anaamini hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kumwambia atoke aachane na football ya Tanzania. Huu ugomvi ambao unaendelea dhidi ya Manara na Young African ama Manara na Gamondi, kama ambavyo yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba hawaelewani, unafikiri chanzo ni nini? Chanzo ni matokeo mabaya ambayo Young African wanayapitia hivi sasa, ama chanzo ni Haji Manara kuweza kuondolewa katika nafasi yake ya usemaji wa Young African ambao alikuwa nao na Ally Kamwe kuendelea kushikilia nafasi hiyo kwa uhodari mkubwa sana? Kipi chanzo juu ya hichi ambacho kinaendelea? Haji Sunday Manara amekiweka wazi na amefunguka vitu vingi ambavyo amevizungumza. Basi wewe unaweza ukawa unajua zaidi ukatupitishia hapa chini kwenye comment section, ukaandika kile ambacho anakisema Haji Manara? Unafikiri ni sawa ama si sawa? Tuandikie hapa chini alafu sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Wiz Snadi Junior. Usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV ili uweze kuwa kwanza kupata matukio yote muhimu ya kimichezo ambayo yanajiri kutokea hapa hapa Lokoma TV.